Wanaoishi Canada, ZACADIA, mimi nikiwa kama mwakilishi wao hapa Zanzibar. Leo tumekuja tena kwa mara nyingine katika sehemu nyingine kukabidhi baadhi ya vitu ambavyo mara nyingi huwa tunavipeleka katika sehemu tofauti ya Zanzibar. Na bahati njema leo viongozi wetu wa juu walioko Canada wamekuja nao kuliona hili jambo, kwa sababu mara nyingi wanaliona katika picha. Sasa leo wamekuja live na tunao mbele yetu hapa kuanzia mwenyekiti mpaka katibu. Kwa hiyo nafikiri sina zaidi leo isipokuwa ni kuwakabidhi wao hii shughuli leo wakaifanya wao kivitendo. Asante.
Asalamu alaikum. Tumefurahi sana kwa siku hii ya leo kuwepo hapa katika nyumba ya wazee wetu hapa Sebleni, na tunashukuru sana kuwa mmoja hapo katika watu ambao wanatarajiwa au wamejitolea kusaidia wazee wetu. Hatuna vitu vingi kwa sasa isipokuwa kidogo chetu hichi hapa, tunaomba wenzetu wakipokee, na inshallah vingi vingine vitakuja taratibu baadaye, kwa sababu tumejitolea kufanikisha hili kwa wenzetu ambao wapo hapa, na moja katika majukumu yetu ni kuwashughulikia wazee. Kwa hiyo tuko pamoja na uongozi hapa na tunatarajia watafurahia uwepo wetu hapa.
Niaba ya Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wanajumuiya ya diaspora ya ZACADIA kwa kuja kuleta misaada. Ni misaada mbalimbali ambayo wanaleta, na leo wametuletea msaada magodoro pamoja na laptop ambayo kifaa tutakachoweza kufanyia kazi. Tunawashukuru sana, tunaomba Mwenyezi Mungu awajalie wawe na moyo huo huo na watusaidie mambo mengine ambayo wametuambia kuna mambo mengine mengi yanakuja hivi karibuni, watatuletea kwa ajili ya kuwasaidia wazee wetu. Tunatoa wito kwa watu wengine nao pia waige mfano wao, waweze kuja kutoa msaada kama huu au mwingine, ili waweze kuja kuwasaidia wazee wetu. Tunawashukuru sana, asante.
Tayari?
Eh,
Jina langu Ashura Suleiman Juma, ni mkuu wa kituo cha kutunzia wazee Sebleni. Mimi naomba nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kuwashukuru jumuiya hii ilokuja hapa kuja kutukabidhi vifaa hivi, ikiwemo hichi kitu cha laptop. Siku nyingi sana tulikuwa tunakiomba hichi, lakini kwa bahati nzuri wao kwa jitihada zao tu wameona sehemu kama hii ni muhimu kuwepo kitu kama hichi. Kwa hivyo inshallah tutakitumia kama walivyokikusudia kwa matumizi ya ofisi, si mengineyo.